Rais wa Urusi Vladimir Putin ni kama ameendelea kuleta utata hivi katika kifo cha aliyekuwa malkia wa Uingereza Queen Elizabeth wa pili, na hii ni mara baada ya taifa lake kutothibitisha kutohudhuria kwake katika mazishi ambayo yamepangwa kufanyika hivi karibuni. Lakini kwa upande wa rais wa Marekani Joe Biden, yeye amethibitisha mpango wake wa kuhudhuria mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili wa taifa la Uingereza ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu ya Septemba 19 katika eneo la Westminster Abbey huko katika jiji la London. Taarifa zinaeleza kuwa tofauti na Biden, Rais Vladimir Putin wa Urusi yeye hategemewi tena sasa kuwepo katika mazishi hayo, na hata hivyo ametuma salamu za pole kwa mfalme wa sasa Charles wa tatu na kumtakia moyo wa utulivu katika kipindi hiki kigumu. Wakati huo huo, msemaji wa ikulu katika taifa la Urusi Dmitry Peskov yeye amenukuliwa akisema kuwa hawadhani kama Malkia Elizabeth alikuwa na nafasi kubwa sana katika mioyo ya Warusi. Akinukuliwa anasema, bado hatujapata ujumbe wowote kama Urusi inatakiwa kuandaa mwakilishi wa kwenda katika shughuli za mazishi ya Malkia. Inamaanisha nini sasa? Hiki ni katika kile ambacho kinadhaniwa kuwa pengine sasa watu hawatotegemea kumuona Vladimir Putin akihudhuria katika hayo mazishi. Na kauli nyingine hizo tata umezisikia kutoka kwa msemaji wa ikulu ya taifa hilo la Urusi, wao wakisema kwamba Queen Elizabeth hakuwa na nafasi kubwa sana katika mioyo ya Warusi, kwa maana ya kwamba pengine labda walikuwa hawakuona mchango wake kwao na sababu nyingine ambazo wao wanazijua wao wenyewe, na ndio maana hata kauli hii imetoka. Una mtazamo gani kuhusiana na msimamo wa Vladimir Putin? Kwa sababu itakumbukwa kuwa taifa la Uingereza ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa yakipiga vita taifa la Urusi katika kile ambacho wamekuwa wakiendelea nacho katika taifa la Ukraine, ambapo Urusi wamewavamia Ukraine katika kile ambacho wao wanadai kwamba ni operesheni maalum ya kuimarisha usalama katika ukanda huo wa Russia huko.